Nyumba hizo nyingi zimeathirika kwa kuangukiwa na miti iliyopo karibu na makazi yao. Sheha wa Shehia Kilombero Mohamed Hajifaki amesema upepo huo pia umeharibu banda la pembejeo za kilimo, miundombinu ya maji safi na umeme, hali inayosababisha kukosekana kwa huduma hiyo hadi sasa. Ameomba wadau mbalimbali wa kushirikiana na serikali kuangalia namna wanavyoweza kuwasaidia walioathirika na maafa hayo ya upepo.
Majira ya saa 12:30 za jioni ndio ilibadilika hali ya hewa katika nchi yetu, eneo la hali ya mawingu. Kwa kweli, baada ya watu pale time ya kuswali msikitini, wakaingia watu msikitini pale, ilinyesha mvua na upepo ukawa mkali sana. Pale pale ndio ikahasirika maeneo tofauti, maembe yakakatika matawi, manyumba yakaruka mapaa yale mabati, na nyumba ya kama mbili tatu zimepigwa na mnazi na nyingine zimepigwa na matawi ya mwembe. Kwa kweli hili ndio tukio lilotokezea time za kiasi tena hapo inaingia kwenye saa moja moja ambayo ikanyesha mvua kubwa sana.
Baadhi ya waathirika wa upepo huo wameomba kupitia Wizara ya Kilimo kuruhusiwa kukata miti iliyokomaa ili kuepusha mazingira hatarishi katika makazi yao.
Nilikuwa nimekaa ukumbini hapo napakua chakula, ndo nasikia tu mshindo buu kutoka nje, kukimbia kwanza humu ndani nikaumia mguu huu hapa kwenye futi. Kutoka nje ndo naona mnazi wapo shanguka kwenye nyumba.
Sisi sote kwa kweli tulishindwa kufanya utaratibu wote kuweza kufanikisha kutoa pale. Kwa hiyo tuliamua kwamba hakuna jinsi isipokuwa lazima tuvunje hapa mlango wa dharura ili tupate tuwatoe.
Pepo kama ule si hatari, na minazi ishakuwa mipevu yote ishazuka, mizizi iko juu. Nawe tusaidieni, waikate iondoke, tuondoe wasiwasi.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.